Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema DC Makonda vs madereva, mgomo mabasi kutojirudia tena. Makonda azungumzia mwafaka wa pamoja, asema tiba madai ya madereva imepatikana, awaonya wanasiasa wanaotafuta umaarufu. Habari nyingine, Lipumba, polisi walinipiga, akana shtaka la kufanya maandamano da. PAC ya hoji matumizi ya milioni 96 jiji la Dar es Salaam. Katika gazeti la Habari Leo, mgomo wa mabasi kuwa historia, serikali madereva wakubaliana rasmi kuzika tofauti, wanasiasa waonywa kutosaka umaarufu kupitia migogoro. Habari nyingine inasema waasi waua askari wawili wa JWTZ, wakili maarufu Arusha mbaroni, atuhumiwa kugushi nyaraka kujipatia milioni 320, akutwa na mihuri ya mahakama ofisi za ardhi. Katika gazeti la Mtanzania ni pigo la nchi, mashujaa wawili JWTZ wauawa DRC, msafara wao uliviziwa na kundi la waasi. Habari nyingine inasema mgomo wa madereva wamiliki mabasi waanza kuwafukuza madereva. Mrema avuliwa wanachama TLP, ACT Wazalendo waja na siasa mpya. Gazeti la Uhuru, waasi DRC waua askari wa JWTZ, ni wanaolinda amani, wengine wajeruhiwa. Milioni 96 zatumika kusafisha kiwanja. Ni habari kutoka Dar es Salaam hii ikisema wabunge wa mbana rasi da ajieleze, zilipangwa kujenga ofisi mpya ya RC. Mgomo wa madereva, Makonda aweka mambo shwari. CCM yampongeza Kikwete Kinana kumaliza mgogoro Mbarali. Ni habari inayopatikana ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Kashfa ya escrow ilikwamisha bajeti ya serikali. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Gazeti la Zanzibar Leo, mvua ya haribu nyumba 354. Hii ni habari kutoka kule Zanzibar. Kamati ya maafa ya kutana kwa dharura, hali ya hewa yatahadharisha mvua zaidi. Dr. Shein ataka Zanzibar itangazwe Japan. Na habari nyingine anasema CUF yatoa milioni 15 kusaidia waathirika wa maafa. Baba ambaka mwanawe Arusha ni habari inayopatikana ukurasa wa pili katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Tanzania Daima, CCM migomo haitutishi ng'o. Nape asema kuhusisha migomo hiyo na CCM ni ujinga, atamba wataendelea kushinda 2015. Mrema afukuzwa TLP, askari JWTZ wauawa DRC. Na habari nyingine, Mengi awazawadia wasichana waliofanya vizuri Kisutu. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Jambo Leo, wabunge kuikomba hazina, kila mmoja kulipwa kiinua mgongo shilingi milioni 238. Habari nyingine inasema da watumia mamilioni kusafisha kiwanja. Wanajeshi JWTZ wauawa Kongo, serikali yakubali masharti ya madereva. Vurugu zaibuka mgodi wa Mwadui, mmoja afa. Ni habari inayopatikana ukurasa wa pili katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Rai habari yake kubwa inasema Bomani ni hatari JK kuongezewa muda, asema CCM imekurupuka kumfukuza Moyo. Habari nyingine inasema siri ya migomo hii hapa, Makongoro wananiogopa. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema serikali yakamia kumaliza migomo ya madereva. Na habari nyingine inasema mikataba ya sainiwa kuanzisha viwanda vitatu vya kubangulia korosho, lengo ni kumaliza tatizo la uuzaji korosho ghafi. Na habari nyingine inasema sekta ya habari yaivutia timu kutoka Zambia. Askari wawili wa Tanzania wauawa Kongo. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti hilo hilo la Daily News limebeba habari kubwa inayosema Azam yashinda yanyakua nafasi ya kucheza CAF. Kocha wa riadha aomba msaada. Salman Khan afungwa miaka 5. Timu ya volleyball wanawake kwenda Mombasa. Gazeti la Rai, kipindi cha mavuno hicho, woga ulivyomfanya Mourinho kuwa bingwa. Mayweather awapita Ronaldo, Messi kimapato. Mourinho aipa Chelsea bingwa EPL. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga yaibeba Azam CAF, Yakabidhiwa kombe, Simba ndio basi tena. Habari nyingine anasema Mayweather Pacquiao kurudiana mwakani, Blatter aipongeza Yanga. Katika gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, Blatter abariki ubingwa Yanga, wakabidhiwa mwali wakikubali kichapo cha mabao 2-1 kwa Azam. Ndoto za Simba kukata tiketi kombe la shirikisho za yeyuka. Rodriguez Bale wala viapo. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Azam yaitoa raha Yanga, Msuva amsuta Hanspop atimkia South. Habari nyingine anasema KMKM ngoma nzito ligi kuu, timu zitakazoshuka daraja bado kitendawili. Mafunzo ya fukuzi ya ubingwa, Sebleni yaizamisha mtoni na Super Falcon maji ya shingo. Gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema Azam yaitibulia Yanga, na habari hiyo inasapotiwa na picha kubwa ya mashabiki wa Yanga. FIFA Bravo Yanga, Keane amkaanga Bale Real Madrid. Katika gazeti la Mtanzania, Yanga yaibeba Azam CAF, yakabidhiwa mwali mpya kwenye mvua. Yanga kumwadhibu Msuva na Adebayo akanusha kutoisaidia familia yake. Gazeti la Habari Leo, Simba wa hapa hapa, Azam FC yaifunga Yanga 2-1 na kukata tiketi ya shirikisho, yaiendea kambini JKT Ruvu. TFF yaitaka Coastal iitishe mkutano na Juventus yaichapa Real Madrid Ulaya. Gazeti la Majira, Yanga yatawazwa mabingwa kwa kipigo, waungana na Azam kufurahia ubingwa, Simba yaambulia nafasi ya tatu. Nuj COSAFA itatuandaa na CHAN AFCON. Tukiangalia gazeti la michezo la burudani, habari yake kubwa inasema Azam kimeeleweka, Kapunovic nyodo kibao, Niyonzima ang'ang'aniwa, wakala amtetea Bale. Na gazeti hilo la burudani ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema anaweweseka, Mayweather ambeza Pacquiao. Na katika gazeti la Spoti Starehe habari kubwa inasema wanaume na kimewaka au kimenuka, Real Madrid yamtaka Morata, Simba yalizwa taifa, Blatter aimwagia sifa Yanga, Adebayo aliza wengi. Gazeti hilo la Spoti Starehe ukurasa wa nyuma, hasira, Roy Keane alitoa shutuma zake kwa Gareth Bale na kudai ndiye aliyechangia kwa kiasi kikubwa Real Madrid kuchapwa na Juventus katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya juzi usiku. Kibao kimemgeukia. Real Madrid wa ota, Tevez ana damu ya Man United.